Na sauti zote zinaharibika. Jamani, mwambie dada akamwambie juu amalize. Nenda basi mama.
Hii ni sifa yako
Halo, rudi chini kidogo.
mgombea. Hizi fomu tatu utatakiwa kuzijaza na baadaye hizi za wadhamini. Wadhamini wanatakiwa wako watu 250 ambao watatoka mkoa mmoja Pemba na mwingine Zanzibar, au unaweza kufanya mwingine Pemba na mmoja Zanzibar. Wasipungue 250, wakizidi sio vibaya. Hii hapa ni utaratibu mzima wa mgombea. Usome ili utaona. Hii ni kanuni ya uchaguzi. Vile vile uchaguzi kuipitia. Hii ni ratiba ya mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa ratiba yote imeandikwa katika tarehe mbalimbali ya msafara wako, na hii ndio package yako yote, nondo zote zimo.
Angalia huku.
Asante sana, asante sana.
Mbele.
Na huku na mbele shusha chini kidogo.
Shusha chini kidogo. Shusha chini sasa. Nyonyoosha.
Umewakilisha vizuri, na wewe ni mama wa kwanza kuja hapa. Hongera.
Karibu sana, kwa ridhaa yako utuelezee basi, waandishi wa habari wanaweza wakakuuliza masuala mawili matatu. Asante sana, karibu sana.
Asante sana waandishi wa habari. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha leo niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kutiania kugombea urais kwa tiketi ya chama changu cha Mapinduzi. Kwa hivyo nikiwa kama mwanamke Naona nimejitokeza kuwapa hamasa kina mama wenzangu. Pili, nawashukuru marais wote wawili, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Ali Mohamed Shein kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi sote tumeona. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe mapumziko mema. Vile vile nakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuweka uwazi na demokrasia kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchukua nafasi yoyote kugombea. Haikubagua jinsia, kwa sababu mimi ni jinsia mwanamke, lakini nagombea. Kwa hivyo nawaambia kina mama wenzangu wasiogope, wachukue fomu. Hichi chama ni chetu sote. Kwa hivyo tuwajibike kuchukua fomu, ikiwa ya urais, ikiwa ya ubunge, ikiwa ya uwakilishi, ikiwa madiwani. Tujitokeze kwa sababu tunataka asilimia 50 kwa 50. Kama hatukuchukua fomu, kwa hivyo hatuipati asilimia hiyo. Vile vile nawashukuru waandishi wa habari wote kwa sababu wako pamoja na sie wagombea kujulisha kila kinachotokea. Kwa hivyo nakupongezi sana. Na mi vile vile namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika safari hii ambayo ndefu, anipe moyo wa busara na anipe moyo wa imani ili niweze kuyakamilisha majukumu yangu. Asante sana.
Asante.
Katika mchakato ila hili nililopewa, manake hamu kilichoandikwa sikijui, na kama sikijui nikakisome, na nikisha kukisoma nijue nini kinachoendelea. Na waandishi wa habari nawapenda, wanangu wote ni wanangu. Kwa hivyo niacheni nikasome na nifanye haya majukumu niliyopewa. Nitakutafuteni hata ikiwa kwangu, hata ikiwa popote, niteni, niko tayari. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Mwantum Mussa Sultan.
Lazima aseme.